Kuwa na upako ndugu Mwambigija. Ndugu zangu, mtakumbuka mwaka 2015 Mwambigija alikuwa mgombea ubunge kule Rungwe, lakini mwaka huu hayupo Rungwe, yuko Mbeya mjini. Muulizeni ni nini kilichompata Rungwe. Kwa kuwasaidia tu Rungwe alishindwa kwenye kura za maoni na mwanamke anayeitwa Sofia Mwakagenda. Leo anakuja Mbeya anasema, wana Mbeya msichague mwanamke, mumpuuze. CCM oye! Naomba nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana kwa ushindi wa 100% kwa diwani wetu. Asije mtu akawaambia muingie barabarani kwa sababu kuna watu wamepita bila kupingwa. Kanuni iliyotumika kuwaondoa wagombea ni kanuni ambayo imetengenezwa kwa kushirikiana ya kati ya Tume ya Uchaguzi, vyama vyote vya siasa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimuona mgombea wao Bwana Tundu Lissu anapita akitaka kuwapotosha Watanzania kwamba kanuni ile imetungwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mumpuuze na akija mumjibu kwa hoja. Mwambieni kwenye sura ya kwanza ya utangulizi mmekiri vyama vya siasa mmeshiriki kuiandaa kanuni hiyo, lakini ukurasa wa mwisho kuna makubaliano ya viongozi wakuu wa vyama vyote. Jina namba 5 ni John John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, ametia saini kukubali kutumia kanuni hiyo. Leo anataka wanambeya muandamane kwa sababu wagombea wao wameenguliwa kwa kushindwa kuifuata kanuni. Waambieni tunataka hoja, tumechoka na vihoja. CCM oye! Lakini ndugu zangu, nije kwenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana kuomba kura nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Mbozo, dawa iliyokamilika ambayo ipo tayari kwa ajili ya kutibu sugu zote katika jiji la Mbeya. Mwanamama huyu ameonyesha mfano halisi wa mwanamke anayejali watoto wake. Amefanya mambo mengi sana kwa wanambeya. Wakati anaanza kuyafanya mwaka 2016, kuna watu walizani ni nguvu ya soda, lakini mpaka dakika hii tunavyosema bado ameendelea kufanya mambo makubwa. Huyu ni kiongozi ambaye alifanya jana, amefanya leo, atafanya kesho, atafanya kesho kutwa. Nilimsikia mgombea wa Chadema Sugu anakaa anafananisha maendeleo ya jiji la Mbeya na wilaya ya Rungwe. Nikasema wana Mbeya, poleni sana. Mbeya ni jiji ambalo maendeleo yake yalitakiwa kufananishwa na maendeleo ya jiji la Dar es Salaam ambalo sasa lina flyover, ambalo sasa lina barabara 8, ambalo sasa miundombinu imekamilika kila sehemu. Maendeleo ya Mbeya yalitakiwa kufananishwa na maendeleo ya jiji kama la Mwanza. Leo hii jinsi ambavyo Mbeya imekosa maendeleo inafananishwa maendeleo yake na halmashauri ya wilaya ya Mbarali na Rungwe kwa sababu hakuna kilichofanyika ndani ya miaka 10. Na nataka niwaambie siri moja wana Mbeya. Sisi tuliopo Dodoma tunajua nini huwa wanafanya. Wakati bajeti ya kupitisha miundombinu inaendelea bungeni, wakati fedha za kupitisha elimu bure zinaendelea kujadiliwa bungeni, wakati bungeni wanajadili suala la kujenga vituo vya afya na zahanati, mbunge wenu mliyemtuma bungeni alitoka nje akaenda kuna sehemu inaitwa Royal Village Club 7 kucheza disco. Mlimtuma Dodoma kucheza disco?
Kwa sababu aliweza kutibu saikolojia yetu kipindi cha korona tukaishinda. Lakini ni daktari wa imani kwa sababu alisema tufunge muda wa siku 3 kumuomba Mungu, korona ikatukimbia. Ni daktari kamili wa miundombinu kwa sababu tumeshuhudia ujenzi wa barabara, tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika sekta ya miundombinu, na ndio maana ukisoma ilani ya 2020-25 imeboresha miundombinu, hata sisi Mbeya tutafaidika. Leo hii kilomita 104 za kutoka Uyole mpaka Tunduma zinaenda kuwa barabara 4. Nawaambieni wana Mbeya, jiandaeni kuteleza. Na mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu, mkeka ukikamilika kila mmoja ateleze. Unayeweza kuteleza kwa mguu teleza, utakayeweza kuteleza kwa kiatu teleza, utakayeweza kwa bodaboda teleza, utakayeweza kwa barabara teleza. Kila mmoja apate mafanikio na ashuhudie maendeleo ya rais wetu. Lakini ameonyesha udaktari wake kwa kujenga barabara za njia 8 pamoja na njia 4 maeneo yote ya nchi yetu. Amejenga standard gauge reli ya kisasa ambayo hakuna mtu alitegemea atakuja kuiona. Ameonyesha udaktari wake kwenye nishati kwa kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme. CCM oye! Ameonyesha udaktari wake kwa kutuanzishia mradi mkubwa kabisa wa Mwalimu Nyerere, ambapo sasa tatizo la umeme Tanzania linaenda kumalizika. Sasa niseme wana Mbeya, huyu hafai kuendelea kuitwa daktari. Leo wana Mbeya tumtunuku Profesa Mheshimiwa Rais Magufuli. Wangapi wako tayari kumtunuku Profesa Rais Magufuli? CCM oye! Asanteni sana. Tarehe 28 mjitokeze kwa wingi kupiga kura. Asitokee mtu yoyote akakudanganya. Serikali imejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo. Akina mama msiogope, akina baba msiogope, tunzeni kadi zenu vizuri ili tarehe 28 mkachague maendeleo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!